Hello hello Nilijua TV. Ni kwa mara nyingine tena nakuletea burudani kama ilivyo kawaida yetu. Nilijua TV, Nilijua TV ipo kwa ajili yako kupata kile ambacho pengine ulikuwa hujakipata. Au pengine ushakipata lakini unataka kukipata tena. Na sasa kabla tujaendelea usahau kusubscribe, comment, share. Lakini pia kuhakikisha unamjulisha mwenzio kwamba kuna nini kinaendelea. Leo tunakuja na habari nyingine na burudani nyingine. Ni pale baada ya chawa unaweza kusema au mtu sasa anachukua nafasi za juu katika kurasa tofauti tofauti. DOTO MAGARI kuwa rasmi sasa msemaji wa Manara. Kama umjui Manara, Manara semaji la Yanga ambaye pia alikuwa ni semaji la Simba. Lakini pia habari hizo unazipata kupitia Nilijua TV. Ambatana nami ya hapo mbele ndakuwekea video ikimuonesha DOTO MAGARI akiwa sasa rasmi msemaji wa Yanga. No, sio msemaji wa Yanga, msemaji wa Manara. Lakini pia Manara ambaye pia kama unavyojua anayetoka na mwanadada jina nali save utaweka mwenyewe. DOTO MAGARI ameweza kuongea mambo tofauti tofauti kuhusiana na Haji Manara. Akimsifia kakaangu anaongelewa sana ni kwa sababu tu ana hela, anatoka na watoto wazuri na vitu kama hivyo. Kama unavyomjua DOTO MAGARI, mtu wa utani, mtu wa ucheshi, lakini pia ukimsikiliza DOTO MAGARI hutochoka kumsikiliza. Hapo sasa nakuwekea video mbele kuhakikisha kwamba unapata kile unachostahili kukipata, ikimuonesha mwana mjini Mzalamo OG, mtoto wa mjini DOTO MAGARI akimsifia Haji Manara. Kaka yangu ana pesa nyingi, ndio maana maneno hayaishi. Ukiwa na pesa lazima kila kitu kitokee katika maisha yako, unafiki na vitu kama hivyo, umbea. Akijaribu hata kumchana mwandishi wa habari wa kituo fulani aliyokuwa anamuoji, ambaye hata wewe hapo umeletwa umbea ni kwa sababu kaka yangu ana hela. Hebu tumsikilize hapo mbele. Yeah. Nilijua TV, hakikisha una subscribe, una like, una comment. Yep. Lakini pia usiache kushare, kumjulisha mwenzio aje ajumuike nasi. Asante. Tazama video hiyo.
Angalia kesho kutwa tukimaliza shughuli yetu, mzee anakwenda honeymoon wapi? Marekani of States of America, United no United Kingdom.
Wewe. Kwanza kuniambia kumbe tarehe 18 ni harusi.
Sijui unavyoona wewe, sijui nini. Kwanza nimekosea kusema kwa sababu tu ni msemaji.
Lakini
Honeymoon Marekani Kingdom, the of States of America.
Ndo honeymoon.
Maandishi mekundu.
Wewe.
Tukitoka hapo tunaangalia kwa ufalme wa Uingereza, kwenye ufalme.
Hiyo tarehe 18 ndo mambo yanaenda kufanyika.
Oh. Niache.
Location itakuwa wapi?
Acha bwana, acha mambo mengi, acha umbea. Nyinyi waandishi wa habari kazi yenu ujue mnaishi kwa umbea.
Tuishi kwa umbea, si semaji.
Wewe ndio utakufunza. Utakosa vitu vingi, mwache ule ni mfalme.
Wewe. Tarehe 18 hiyo.
Na siku hiyo labda naweza kama mimi sio msemaji, serikali ikajitokeza ikawa msemaji.
Wewe.
Haji si mtu wa serikali. Wewe hujui kama kakaji yuko kule. Wewe vipi wewe? Au unaona watu tu wanakuwa na mahela mengi.
Iko kitengo.
Wewe vipi wewe? Familia ya mama ile. Shauri zako.
Wewe.
Jamani, karibuni kwa wingi Tarehe 18.
Tarehe 18.
Sina la kusema, njoo jione mwenyewe. Hata kama hujaalikwa utaangaliwa, kama si Mbeya utaingia.